Bana, mambo ni mazuri kwelikweli na mipango inaendelea kama kawaida. Ikiwa sasa hivi tunaona namna ambavyo kwa upande wa ligi kuu Tanzania bara imesimama, lakini bado mambo yanaendelea kama kawaida. Tunasema kwamba mchakato unaendelea kama kawaida ndani ya klabu ya Simba, namna ambavyo wanaendelea kuwatazama makocha ambao watakuwa ni muhimu zaidi ndani ya klabu hiyo, ambapo wanakwenda kutafuta mafanikio ambayo huenda wanaamini kabisa kwamba wakileta utulivu basi mafanikio hayo yatakuja muda wowote. Kuna taarifa hapa kuhusiana na makocha ndani ya uongozi wa klabu ya Simba wameendelea kukuna kichwa, haswa kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakipokea masharti makubwa zaidi kwa makocha wakubwa ambao wanawahitaji. Sasa hapa tayari ninayo orodha ya makocha wanne ambao kila mmoja amezungumza la kwake kuhusiana na mkataba, lakini pia nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia taarifa hii kiundani hapa. Tunafahamu kwamba ndani ya klabu ya Simba wanaendelea na mchakato wa kutafuta makocha wapya, au niseme kwamba kocha mpya ambaye atakuwa ni kocha mkuu. Japo ya taarifa za ndani kabisa zinaeleza kwamba Suleiman Matola huenda akapewa moja kwa moja kuwa kocha msaidizi ndani ya timu ya Simba. Lakini pia naweza nikasema kwamba moja ya makocha ambao kwa upande wa klabu ya Simba kwa upande wa uongozi wa klabu ya Simba umefanya ushike kichwa zaidi ni kuhusiana na kocha Nabi. Na inaelezwa kwamba Simba na kocha Nabi wamekwama kufika mwafaka kutokana na kocha huyo kuhitaji wachezaji wapya 8 ili kurejesha timu kwenye ubora wake. Kocha Nabi alieleza kwamba anahitaji wachezaji wapya 8 pamoja na muda, jambo ambalo kwa upande wa klabu ya Simba linawapa ugumu haswa upande wa wachezaji 8 wapya, ambapo tunafahamu kwa upande wa klabu ya Simba walisajili wachezaji wapya baadhi ambao waliingia kwenye timu wameshindwa kuonyesha mambo makubwa, na kwa upande wa kocha Nabi ilionekana kwamba klabu ya Simba anaifuatilia kiundani zaidi licha ya kuwa huko nchini Morocco, na yeye mwenyewe pia aliueleza uongozi kwamba yupo tayari, lakini kwenye mkataba ni lazima wachezaji 8 wasajiliwe, na kama hawataweza kusajiliwa basi ataondoka ndani ya klabu. Kwa hiyo swala hilo kwa upande wa uongozi na masharti aliyotoa kocha Nabi ikawa inawapa ugumu zaidi na kuona kwamba Nabi watampa nafasi kubwa zaidi ya kujiamulia kila kitu ambacho anakihitaji, hata pale atakapotaka kuondoka, pale ambapo kuna mambo watashindwa kuyakamilisha. Lakini pia kocha mwingine ni Sven van de Broek. Taarifa ya awali ni kwamba kocha Sven aliueleza uongozi wa klabu ya Simba kwamba anahitaji uhuru katika majukumu yake, hataki kupangiwa maamuzi katika timu, hususan kwenye suala la kikosi na wachezaji. Lakini pia alihitaji kwamba akifika ataangalia wachezaji yeye mwenyewe wa kuondoka ndani ya timu na ni wakina nani ambao wasalie ndani ya timu ifikapo kwenye dirisha dogo, lakini pia hata kwenye upande dirisha kubwa. Pia kocha Sven yeye mwenyewe aliweza kuambia uongozi kwamba kuna maingizo mapya ambayo anaweza kayahitaji kuanzia dirisha dogo kutokana na maeneo ambayo atayaona yanafaa sajili mpya. Kwa upande wa klabu ya Simba mpaka sasa hivi wanasubiri endapo akishindana na makocha wengine ndio wampe nafasi Sven, lakini pia kocha naye Sven ameweka kwamba Simba kwa upande wake yeye tayari anadili kutoka ndani ya klabu ya Kaizer Chiefs ya pale Afrika ya Kusini. Kwa hiyo huenda kwa upande wa klabu ya Simba wakapata ugumu zaidi wa kumnasa kocha huyo, hata kama pale ambapo watakuwa tayari kutokana na deal na mshahara ambao anaendelea kutazama nini ambacho Simba wanacho na nini ambacho Kaizer Chiefs wanacho. Lakini pia ni kocha mwingine, ni kocha wa ASEC Mimosas ambaye ni Chivaliel, ambapo kuna taarifa kwamba inaelezwa kwamba amefikia makubaliano mazuri na klabu ya Simba, lakini changamoto ni kwamba kocha huyo anataka Simba kuendeshwa kisasa, hataki uongozi pia kupangiwa wala kuchagua mchezaji wa kuacha wala kusajiliwa, bali yeye na scout pamoja na CEO ndio wataamua hilo. Lakini pia kocha huyo anahitaji wachezaji pia ambao wapo kwenye chini ya miaka 20 kuwekewa mazingira bora kama ambavyo ilivyo ndani ya klabu ya ASEC Mimosas, swala ambalo kwa upande wa klabu ya Simba limeonekana halipo mpaka sasa hivi. Lakini pia kupata wachezaji wakubwa zaidi ambao watajiunga na timu hiyo. Lakini pia kocha Chevalier pia akauambia uongozi wa klabu ya Simba kwamba anahitaji muda wa sajili mpya ili kufanya mambo mazuri zaidi, ambapo mpaka sasa hivi kwa upande wa klabu ya Simba wao wanahitaji timu waone ina mabadiliko na wapate mafanikio. Lakini pia kocha mwingine ni Benchika. Kocha Abdelhak Benchika na Simba wamekwama kufikia mwafaka kutokana na kocha huyo kuhitaji mshahara mkubwa zaidi pamoja na kikosi imara, kiasi ambacho Simba wanaonekana kabisa kwamba kushindwa kumudu mshahara ambao wanahitaji. Imetajwa kwa milioni 45 mpaka 70, kati ya mshahara ambao wanahitaji, ambapo Simba hata mchezaji hakuna ambaye anapokea mshahara wa kiasi hicho. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mwafaka umefikia hapo kwa baadhi ya makocha ambao wanawahitaji, na muda wote taarifa inaweza ikatolewa juu ya kocha gani ambaye wamefikia naye pazuri na wakampa mkataba.